Karibia sisi lazima katae watu wale, watu wewe, watu wewe.
Twende tuimbe.
Mdogo naye mama mdogo.
Kwa majina naitwa Dr. Samuel Laizer, ni mganga mkuu manispaa ya Kinondoni. Hapa namwakilisha mkuu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gwende ambaye yuko safarini. Na leo tarehe 12 tulipanga kufanya mazoezi jogging tukishirikiana na jogging club ambazo zinapatikana katika manispaa yetu ya Kinondoni. Lengo kubwa ni kuhamasisha watu waweze kuwa na tabia ya kufanya mazoezi ambayo inawasaidia wao kujikinga na magonjwa yale ambayo yasiyoambukiza, tunasema non-communicable disease, kama kisukari, magonjwa kama ya figo, pressure, umeona na magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza. Na kwamba sasa hivi mnavyojua tulikuwa katika ile wiki au siku ya kuadhimisha magonjwa ya figo duniani. Na ni mojawapo kati ya ugonjwa ambayo kwa kufanya mazoezi inasaidia usiweze kupata hilo tatizo. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wetu kwa kutumia joggers hawa ili waweze kubadilisha tabia na kupenda kufanya mazoezi. Lakini pia katika tukio hili pia tunahamasisha wananchi waweze kujitokeza kwa ajili ya kupata chanjo ya Uviko 19. Kwa hiyo tuko kama unaona tumevaa hizi reflector, tunahamasisha kwa njia hiyo, lakini pia tuna sehemu yetu watu wanachanja, lakini pia hata mitaani sasa hivi tunapita kuhamasisha watu waweze kuchanja. Lengo ni kuweza kufikia ile asilimia 60 mpaka 70 ambayo tumeelekezwa kwa ajili ya kupata kitu kinaitwa nini, herd immunity. Kwa hiyo naye ni mojawapo kati ya ambacho tunakufanya. Lakini tukio hili pia linaendana na maelekezo au maagizo ambayo pia tulipewa na mkuu wetu wa wilaya tulipokuwa tunaadhimisha siku ya magonjwa yasiyoambukiza duniani, kwamba kila mwezi kama manispaa tuwe tunafanya jogging au mazoezi na wenzetu hao wa jogging kwa ajili ya kuhamasisha tu wananchi kubadilisha tabia kwa ajili ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza.
Mimi kwa jina naitwa Grace Mamkwe, ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza halmashauri ya manispaa Kinondoni. Tuko hapa leo kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo ikiwa na agizo la mkuu wa wilaya kufanya mazoezi kila mwanzo wa mwezi, lakini limeambatana mazoezi yameambatana na kuadhimisha maadhimisho ya siku ya figo duniani, ambapo tatizo la figo limeendelea kuongezeka kama kidunia imefika asilimia 13.4. Hizi ni takwimu za WHO za mwaka 2021, ambapo watu wanaohitaji figo duniani wanafika mpaka milioni 4.5 mpaka milioni 7. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, na mara nyingi imeonekana kisababishi ni magonjwa yasiyoambukiza, mfano kisukari. Mara nyingi kisukari kinasababisha ugonjwa wa figo na inapelekea mpaka figo kufa, na wakati mwingine figo inapokufa mgonjwa anahitaji kusafishwa figo, na kusafishwa figo ni mara tatu, sio chini ya mara tatu kwa wiki, ambapo kila anapoenda kusafishwa figo sio chini ya 250,000 gharama. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani magonjwa haya yasiyoambukiza kwanza yana gharama na vile vile ni hatari kwa afya zetu, kwa sababu unaweza kusafishwa figo ukapona au ukasafishwa figo na bado usitengamae. Kwa hiyo ni vizuri tufanye mazoezi ya viungo ili kuondokana na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari na presha, ambayo pia magonjwa hayo yanakuja kupelekea magonjwa ya figo.
Sisi ni wana mazoezi, na katika maudhui ya leo hasa umuhimu wa mazoezi unatusaidia kuondokana na maradhi mengi mengi mwilini. Kama tunavyojua, mazoezi ndiyo tiba ambayo haihusiani na kidonge, ila inakutibu katika level ya kidonge. Kwa hiyo umuhimu wa mazoezi ni mwingi sana, kama hivi kuondoa maradhi hasa haya ya moyo, kupunguza mafuta mwilini, kwa hiyo kuweka mwili sawa. Mwili ukiwa sawa, kila kitu kinakwenda sawa. Mara nyingi kama afya yako iko vizuri, basi unaenda vizuri kuendelea kwenye masuala ya kielimu, kiuchumi, Kisiasa, na nchi inapata ustawi, raia wake wanakuwa wana afya, kwa sababu afya ndio mtaji mkubwa katika maisha ya mwanadamu.